Ukimwona rafiki yako anacheka na adui yako, jua umekwisha, umeuzwa wewe pamoja na roho yako.
Kabla sijafafanua hiki kwa undani kidogo, niwaambie nyie ambao mna hati miliki ya kushauri, kulalamika na kuonya kwamba Mbarikiwa akilalamika, akishauri, yeye yuko kimwili. Nyie mkikomenti kumshauri Mbarikiwa aache hayo, nyie muko kiroho. Nyie mkitoa klipu za kumtukana Mbarikiwa, nyie muko kiroho. Mbarikiwa akilalamika kwamba naumia, naonewa, yeye yuko kimwili. Jambo la pili au bia hilo, Mbarikiwa akilalamika kwamba naonewa, naumia, mnasema muachie Mungu, ila wewe humwachii Mungu akomenti, humwombi Mungu ili Mungu aseme na Mbarikiwa aache kulia, aache kulalamika. Mimi nawaambia hamna hati miliki ya kiroho. Nyie tu mkishauri, ukicomment, wewe ndo una comment kwenye roho hiyo, hicho ni kiroho. Mbarikiwa akilalamika, yeye ni kimwili, yeye ni kimwili. Wewe ukiandika comment, wewe hapo ni Mungu anashauri. Mbarikiwa akilalamika kwamba jamani, hapa naumia, unataka amwachie Mungu. Kwa nini wewe usimwachie Mungu a comment? Kwa nini wewe usimwachie Mungu a comment? Kwa nini hivyo wewe vita hivyo vya kiroho usipigane huko kwenye ulimwengu usioonekana? Kwa nini unatoa comment yako hadharani? Kwa nini unatoa clip yako hadharani? My dear brother, chura hawezi kumtisha tembo asinywe maji. Njama zenu na ushetani wenu hawezi ukazuia lile ambalo Mungu ameruhusu kuniumiza kwalo, nisilifanye na nisilitimize. Tukaneni, jipangeni, mnaojiita timu fulani. Yaani jiwekeni kwenye timu na timu, kwa sababu najua matusi yanaelekeana. Mkishare kwenye grupu fulani, matusi yanaelekeana. Mimi mutatukana mpaka dakika ya mwisho. Lile niliyotakiwa kusema, yule niliyotakiwa kumuonya, yule niliyotakiwa kumwambia, nitamwambia. Nasema usishindane na wahubiri si wenzio. Mithali 28 mstari wa 4 sema, wao waiachao njia huwasifu waovu, bali waishikao sheria hushindana nao. Paulo anasema nalishindana na Kefa uso kwa uso. Mimi ninachojua ni kwamba muovu yoyote awe ni mhubiri, akifanya uovu, mimi nitaongea kinyume cha uovu wake na ubaya wake. Jipangeni kutukana, lakini pia mwe mnasoma kila nilolalamikia huko nyuma. Rudi kwenye klipu za mwanzo, kasome matusi kule, kasome kejeli kule, utakuta mulitukana lugha zote. Mimi niliendelea mpaka baadaye mkaanza miguno ya chini kwa chini. Ah, jamaa ni mkweli huyu, jamaa kumbe ni mkweli huyu, jamaa kumbe ni mwamba huyu. Kwa hiyo mimi ujue Mungu amenijeruhi, Mungu ameruhusu nijeruhiwe, kwa sababu anafahamu pia spirit niliyo nayo ni ya kupambana mpaka tone la mwisho la damu.
Ukimwona rafiki yako anacheka na adui yako, jua umekwisha, umeuzwa wewe pamoja na roho yako.
Bila shaka kwa kipande kifupi hiki cha maneno ya Rose Muhando na wimbo wa Rose Muhando, bila shaka una mwenye akili unaweza ukawa unafahamu malalamiko yangu juu ya wahubiri nyuma yake yana nini. Ningetaka wachukulieje msiba nilionao, lakini pia na msiba walionao watu kadha wa kadha waliokaliwa, wanaoonewa, wanaoteswa. Sasa Leo nakujia na title hii ambayo bila shaka inapanua wigo, haibaki kwa Mungu mtu tu huyu ambaye akiguswa mnaparamia matusi hata bila kujua aina mtu mnayemparamia matusi ni wa aina gani. Nilipokuwa nazungumza kuuawa kwa mwanangu wote na usalama wa taifa, wawezeje kufanya na wewe Mbarikiwa, wewe kama nani? Lakini mbele huku huenda kila mmoja amejua pengine mimi nilikuwa nani mpaka usalama wa taifa wakaniandama, wakaua direct. Wamekiri kuua mwanangu, lakini nyuma yake nafahamu vifo chini ya miaka 80 vilivyotokea Afrika ama Tanzania. Nyuma yake kulikuwa na mkono wa mtu. Kikubwa tu nasema acha inyeshe tuone panapovuja, kwa sababu najua mimi nitaendelea kupiga kelele hizi mpaka sehemu kubwa ya waliohusika kwa mauaji ya watu wema, ili wapande cheo, ili wapate cheo ama wapate ulaji fulani, hao watu watakuja kudhihirika, watakuja kudhihirika. Sasa kabla sijaingia kwenye topic hii ambayo nataka niguse, inayosema wahubiri wote hawa wangepinga UOVU. Wahubiri wote hawa ingekuwa uhubiri wao ni ule ambao Mungu alitaka wahubiri tuwe. Wahubiri ilikuwa uhubiri wao ni kupinga UOVU, kupinga dhuluma, kukataa ubaya. Yani ukisema habari njema, manake useme kinyume cha habari mbaya iliyoko hapo. Kiwa mwalimu, fundisha watu waache ubaya na madhara ya ubaya, na panapobidi kukemea unakemea, kwa sababu kukemea si kwa huduma moja kama misukule wazungu walivyowaaminisha kwamba kukemea ni kwa mwinjilisti. Lakini Paulo hakumwagiza Timotheo kwamba karipia, kemea, onya, kwa sababu wewe ni mwinjilisti. Kukemea, kukaripia, kuonya kwa maandiko nitakayokusomea ni kwa mhubiri yoyote. Mwinjilisti kwa tafsiri sahihi ni mtu anayesema maneno yenye uwezo wa kuokoa. Huyo ndani yake naye kuna kukemea, kuna kukaripia na kuonya. Mwalimu ni mtu anayefundisha sasa upite wapi, uende wapi, ufanye nini, lakini ndani yake kuna kukaripia, kuonya na kukemea. Mtume, mchungaji, mwinjilisti, nabii, soma kokote waliokuwa mitume na wahubiri na manabii, basi ndani yao kulikuwemo na kukemea, kulikuwemo na kuonya, kulikuwemo na kufundisha, kulikuwemo karipia, kulikuwemo kukemea, kulikuwemo kuonya. Kwa hiyo ni vema ufahamu kwamba hiki ambacho unaweza ukawa unajitoa wewe au unamtoa Mungu wako kwamba wewe hatakiwi kukaripia, hatakiwi kukemea, kwa sababu yeye ni mwalimu, yeye ni mchungaji tu, yeye si ni nabii tu. Mimi nakwambia huyo ni mwalimu wa mchongo, ni mchungaji wa mchongo, ni nabii wa mchongo. Nenda mashuleni, walimu wanapofundisha, yako maeneo wanayokaripia, yako maeneo wanayoadhibu ili mwanafunzi aelewe. Nenda wachungaji wanapochunga mifugo, yako maeneo wanapiga mifugo ili mifugo ipite kwenye njia moja. Nenda kwa manabii walipotabiri, yako maeneo walitumia lugha kali kufikisha ujumbe. Isipokuwa mnaoita walimu wa mchongo, wachungaji wa mchongo na manabii wa mchongo, hao ndio wanaotabiri utapeli tu. Sasa nirudi kugusia na kuambia wahubiri wote hawa sasa, sio huyo Mungu wenu tu Mwakasege, sio huyo Mungu wenu tu. Nitanue wigo wa mnachoita maadui. Mimi siogopi kukosana na mtu yoyote ambaye unapozungumzia UOVU wake, kundi lake, mashabiki wake, au yeye mwenyewe, au yeye ataungana serikali kuniua, kunitesa kama mlivyoua mwanangu. Mimi sitaogopa.
Nimekwambia ufahamu kwa nini Mungu ameruhusu munijeruhi. Sasa sio huyo Mungu wenu tu Mwakasege, sio huyo tu ambaye mnahisi hana makosa, ambaye hatakiwi kukosolewa kwa namna yoyote. Basi mimi nataka nikwambie, wahubiri wote hawa nilioweka pichani na wanaofanana na hawa, wote hawa wanahubiri mashetani, wanahubiri injili za kishetani, wanahubiri ushetani. Hawa niliowaweka wote hawa. Nimesema kwenye maelezo kadha wa kadha, bila shaka uliofika huku unaweza ukawa umeshapitia hayo. Mimi nikwambie, injili na neno la Mungu ni kitu kimoja. Injili, neno la Mungu ni kupinga ubaya wa wanadamu. Habari njema kazi yake na lengo lake ni kupinga, ni kusema kinyume cha habari mbaya zilizopo. Mimi nakuhakikishia Biblia hii ina ukweli kuliko hekima zote mnazotajwa nazo duniani. Biblia hii ina ukweli. Hakuna aliyewahi kupinga UOVU wa waovu. Hakuna aliyewahi kupinga UOVU wa waovu ambaye alikuwa salama. Hakuna mhubiri aliyesimama kutimiza kazi ya uhubiri ambaye alikuwa salama. Akina Mwakasege type hawa, akina Mwingira, akina Kakobe, akina Anthony Lusekelo, akina Mwamposa hawana upako kuliko Yesu au mitume. Hakuna mhubiri aliyefanya kazi ya uhubiri alikuwa salama mbele ya wale aliowakosoa au aliowaambia kinyume cha mauaji yao au mabaya yao. Narudia tena kukwambia, kazi ya mhubiri ni kusema ubaya wa wabaya, na ya kwamba wahubiri wote hawa wangefanya kazi ya uhubiri, sisi wote tungekuwa matatani. Wahubiri wengi wangekuwa wanachinjwa na kuuawa ndani ya nchi hii, wote tungekuwa matatani. Ama sivyo, hali katika nchi singekuwa hivi, waovu wangepotea, waovu wangepotezwa. Na kuwekea mfano mdogo hapa, Ulimsikia Mwingira hapo katikati alisema Ikulu kuna sasa Ikulu anatawala shetani au kuna shetani. Aliopoka sana Mwingira pale aliongea. Baadaye waziri wa mambo ya ndani akasema kwamba aitwe achunguzwe ama ahojiwe. Ulimuona Mwingira alivyohojiwa, alirudia kuongea yale au alirudi kutubu hadharani sasa kwamba jamani, niliyosema yale yalikuwa sijui nitumiwe na shetani au nilikosea. Swala ni kwamba aliminywa kimya kimya, na bila shaka alikumbushwa maruerue yake kwamba na wewe tutatumia maruerue yako, tutakuadhibu. Akakaa kimya. Je, walimwacha kwa sababu kaongea vile? Walimwattack? Amenyamaza kwa sababu mimi nakuhakikishia hawa wahubiri wana mambo mengi machafu wameshawahi kushiriki, ndio maana hawana ujasiri wa kukabili ubaya. Kakobe aliinuka kusema wakati wa Magufuli, wakati wa Kikwete aliendelea, lakini wakati wa Magufuli ainuka kusema kwamba kama mtaki demokrasia iondoeni tu kabisa, lakini sio hivi. Walimuinukia kwanza kumkagua nyumbani kwake, kusema sio raia wa Tanzania. Umemuona Kakobe tena? Sasa mimi nakuhakikishia, hauwezi ukapinga ubaya, mhubiri ukapinga ubaya ukawa salama. Kuuawa kwa mtoto kwa mfumo hivi ambavyo mimi wameua mtoto wangu, hii ingekuwa kawaida. Kuuawa kwa uhubiri ingekuwa kawaida. Uhubiri sio kitu cha huyu kaitiwa sui kufariji, huyu kaitiwa kukemea. Uhubiri huduma zote, tafsiri utafsirivyo, huduma zote lazima nyuma yake ziwe kukaripia, ziwe na kuonya, ziwe na kukemea. Na utakapokemea maovu hautoboi. Sasa Isaya 58 mstari wa kwanza inawatuma wahubiri, anasema piga kelele usiache, waambie watu wangu na watu wangu makosa yao na Yakobo dhambi yake. Ezekieli 3:17 anasema mwanadamu, Ikiwa nimekuambia kwamba mwambie mtu muovu aache uovu wake, au hujamwambia, mtu huyu akifa damu yake itakuwa juu yako, lakini ukimwambia damu yake itakuwa juu yake. Hiyo ni kazi ya mhubiri yoyote, mwanadamu yoyote. Sasa ni nani kwenye Biblia aliongea ubaya wa wabaya alikuwa salama? Nani? Anza na Musa. Alipoongea, alipomuua yule aliyekuwa anamuua Mwebrania, alipoamua wale waliokuwa wanapigana, kilimkuta nini? Nenda kwa kina Elia, alipomwambia Ahabu umemuua Naboth ili utamalaki. Hawa akina Yezebeli walichukua hatua gani? Elia alipoua manabii wa huni, alipokemea wanabii wa huni, kilimkuta nini? Akina Mikaya walipomwambia mfalme kwamba ulitenda dhambi, wewe usiende vitani, wakaongea kinyume cha manabii wa dhalimu, kiliwakuta nini? Akina Shadraka Meshaki wakakataa kusujudia sanamu ya mfalme, kiliwakuta nini? Akina Danieli kiliwakuta nini? Akina Yohana wakamwambia Herode si vema kuchukua mke wa mdogo wako, kiliwakuta nini? Mitume walitangaza kifo cha Yesu kwamba mlimuua mtu yule asiye na hatia, wakakatazwa kwamba msiseme tena habari za huyu mtu tuliyeua, damu yake inakuja juu yetu. Akawakumbusha akasema, mlipokuwa mnaua mlisema ya kwamba damu yake na iwe juu yetu. Ndio hiyo tunawaambia damu yake na iwe juu yenu. Mitume kiliwakuta nini? Nani alihubiri, alifanya kazi ya uhubiri ya kutangaza uovu wa waovu? Ni nani alibaki salama? Sasa kipande kikubwa kwa sasa, mema munaita kimwili, unafiki, uoga na maovu munaita kiroho. Wazungu wamewafanya kitu, wamewafanya kitu. Yaani wakati kuna mtu analia, wewe unaendelea na somo lako la Roho Mtakatifu, unaendelea na somo lako la kubarikiwa na kutajirika. Hiyo ni ishara kwamba yule anayelia pale, wewe una manufaa na kilio chake. Amjaanza nyie. Katika Luka 10 Yesu amesema kisa cha Mlawi na kuhani na Msamaria na mtu aliyepigwa. Mtu aliyepigwa na majambazi. Makuhani, kuhani alipofika katika sura ya ngapi? Ya 10, kuanzia mstari wa 28 au 29 pale mpaka mstari wa 37. Jambazi yule, mtu yule alipopigwa na majambazi akakaa chini, Biblia inasema alipita kuhani mmoja. Kwa nadra, kwa sababu njia ile ilikuwa wapiti watu. Alipita kuhani mmoja akamwona yule pale chini analia, akasema nikaendelee kumwombea, nikaendelee kufundisha. Roho Mtakatifu huyu anataka kunitoa kwenye njia juu ya fundisho nilo nalo, nikaendelee na fundisho langu. Akapita pembeni, akapita Mlawi akamwona yule akasema, mimi kazi yangu sio kuwatetea watu kama hawa, sio kuwaongelea watu kama hawa, mimi kazi yangu ni kufundisha alichonipa Roho Mtakatifu. Akapita pembeni. Akapita Msamaria ambaye kiujumla anatajwa hajui maandiko, sio mtumishi wa Mungu, hana hekima. Akamkuta yule mtu akamsaidia. Yesu majibu yake alipomuuliza yule kijana kwamba katika hao nani aliye jirani mwema, akasema ni yule watatu, yule aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye hivyo hivyo, ukafanye vivyo hivyo. Kama unataka kuurithi ufalme wa Mungu, kama unataka kuwa jirani mwema, kumsaidia jirani yako kama nafsi yako, enenda ukafanye vivyo hivyo. Sasa nikwambie, ukimya na mahubiri ya hawa wanaoita Roho Mtakatifu ameniambia, mimi naendelea na alichoniambia Roho Mtakatifu. Sio tu hawali pamoja na mimi, bali pia mahubiri yao yale. Kwa mfano, anapoanza kusema najua Kujibu au kusema mtu anapokuumiza, kulalamika ama kuelezea mauaji ya mtoto wako ni vita vya kimwili, ungemwachia Mungu. Hiyo anawapa jeuri wala kina Saudi Mansoro Group, Usalama wa Taifa Group, Samia Group, Tulia Group, Kantimbo Group, anawapa jeuri wazidi kuniataki mimi, wazidi kuniataki. Kama hujui kwa nini hawa wahubiri nawaweka kwenye maeneo haya, na Mungu ameruhusu haya ili niwafunue. Huo sio uhubiri. Uhubiri ni kupinga kwa sauti ya wazi, kupinga mabaya, kupinga mauaji, kupinga dhuluma. Ndivyo Biblia inavyosema. Nimesoma mara kadhaa na nitaendelea kusoma Isaya 1 mstari wa 17. Jifunzeni kutenda mema, wateteeni wanaonewa, mteteeni mjane, wasaidieni yatima, wateteeni. Mimi nakwambia, Yesu alipopita kila mahali akakuta kitu hakiko sawa, alianza kumsaidia mtu yule, akusema Roho Mtakatifu mimi ananiongoza kwenda Yeriko. Roho Mtakatifu sio ananiongoza. Amemkuta Zakayo amepanda juu ya mti, alikuwa anaenda Yeriko, anasema tunaanzia hapa twende nyumbani mwako. Amemkuta mwanamke amefiwa na mwanamke mjane kafiwa na mtoto wake. Yesu akusema mimi huu sio wakati, Roho Mtakatifu aniambii hayo. Mimi situmii matukio kuweza kushughulika na mambo. Yesu alishughulika na alichokiona, aidha kutatua mgogoro uliopo au kuwekea mfano watu wengine, aidha wafanye hivyo au wasifanye hivyo. Kasoro Roho Mtakatifu aliyeletwa na wazungu kwa vyuo vya Biblia. Huyu ndo mwache mtu analia, wewe nenda sikiliza Roho anakuambia nini. Huyo roho pumbavu, huyo roho mweu, na hayo mnayo ya ubiri ni mashetani. Sasa fanyeni organization. Mimi siogopi. Unganeni serikali, usalama wa taifa, polisi, mahakama, niandameni. Mimi kwangu ubiri kutakuwa ni kupinga maonezi hadharani. Mimi mtoto wangu Wokovu, mtoto wa pekee, ameuawa kwa sababu ya mimi kupinga ubaya na maonezi ya watu wengine. Ameuawa, nalia na nitabaki nalia. Ameuawa na siachi, na niko tayari hapa. Mke wangu kapigwa na kitu fulani cha kimaabara, mimi nimepigwa na kitu fulani cha kimaabara. Najua Mungu ameruhusu, lakini nitabaki nikiongea dhuluma na uonezi na mauaji na wizi, kwamba hayo ni maovu, na mwizi yoyote na mdhalimu yoyote na muuaji yoyote nitakuwa nikimtaja kwa jina lake, nitakuwa nikimpinga kwa cheo chake, nitakuwa nampinga kwa sauti ambayo yeye na wengine mtajua napinga. Fanyeni organization ya matusi. Leo nimeongeza sasa. Wakwa Kakobe rukeni juu, wakwa Mwingira rukeni juu, wakwa Lusekelo rukeni juu, wakwa Mungu Mwakasege rukeni juu. Ila nawaambia hiki wanachofanya hawa ni ushetani na wao ni mashetani. Uhubiri ni kuungana na mtu anayelalamika, kupinga. Uhubiri ni kupinga, kulia pamoja na anayelia, kulalamika ama kuambia. Uhubiri lazima ukutie matatani kwa waovu. Acha inyeshe tuone panapovuja. Acha inyeshe tuone panapovuja. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, heri mtu atakayefungwa, heri mtu atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama mhukumu wa mwisho, mhukumu wa haki yuaja kuhukumu. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Ukimwona rafiki yako anacheka na adui yako, jua